Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usiweze kupitwa na video yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni muhimu sana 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 jamani, ili uweze kuwa notified. Na leo tunaenda kupika tambi za nazi. Hizi ni tambi rahisi sana kwa njia rahisi sana, lakini tambi hizi ni tam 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 sana. Tafadhali usisite kuangalia pishi hili mwanzo mpaka mwisho. Kwa mahitaji utahitaji maji ya moto, hapa ni kiasi chochote tu, lita 1, lita 2, lakini utaweka maji yako jikoni, yakishapata moto utaongeza chumvi kijiko kimoja cha chakula au viwili vya chai, na kisha utaongeza mafuta ya kupikia vijiko 5 mpaka 6 vya chakula kwa kipimo cha mils kama mils 40. Utayaongeza katika maji yako ya moto, kisha utayakoroga ili chumvi iweze kujichanganya vizuri, uwe na uhakika imeyeyuka yote, lakini na mafuta na yenyewe yaweze kujichanganya vizuri kwenye maji. Na kisha tutaongeza tambi. Hapa nimetumia tambi za pakti moja tu, na sijataka ziwe ndogo ndogo sana, kwa hiyo tambi zangu nimezikata katikati tu. Kwa hiyo nitazikoroga vizuri na kuzifunika. Kabla hazijaiva vizuri nitazikoroga tena, na kisha nitaongeza njegere. Hapa nimeongeza njegere kikombe kimoja na nusu, lakini ni kwa kiwango au kwa uhitaji wako, unaweza kuweka kiasi chochote kile. Na kisha nitaendelea kuzichanganya ili njegere zetu ziweze kuzama na zenyewe ziendelee kuiva. Na hapa utapika muda mrefu, utazipika kidogo tu na kuzitegua, na kisha utachuja maji yote zibakie kavu. Utaweka mafuta kwenye sufuria nyingine na kuyaacha yapate moto kidogo, na kisha utaongeza vitunguu maji viwili, nimevikatakata vitunguu maji viwili, na kisha utaongeza karoti 2 ambazo unazikata katika cubes. Utaendelea kuzikaanga mpaka uhakikishe kuna kunyaukaga kwa kitunguu na karoti. Zikishanyauka utaongeza pilipili hoho, na ukishaongeza pilipili hoho basi hautakaa muda mrefu sana jikoni, kwa sababu hoho na zenyewe hazichukui muda mwingi jikoni. Ukiona zimenyauka tu kidogo, utaongeza njegere zako, tambi zako zenye njegere. Nadhani unaziona tayari tumekwisha kuzichuja yale maji, na kisha utaendelea kuzichanganya. Na hapo utachanganya vizuri, uhakikishe hoho, karoti, vitunguu na mafuta yote yamechanganyikana vizuri kwenye tambi zako. Kumbuka hapo unahitaji tena kuongeza chumvi kwa sababu tayari ushachemsha nazo. Kisha utazifunika na kuziacha ziive ndani ya muda mfupi, na kisha utaendelea kuandaa tui la nazi. Nazi utahitaji moja kubwa iliyokomaa, lakini utaweka maji yasiyofika robo lita pungufu kama mils 200. Utakamua ili uweze kupata tui zito sana. Nadhani unaweza ukaliona tui hili ni moja tu la kwanza zito, mtu anaweza kadhani ni heavy cream. Kwa hiyo ukishakwisha kuziona tambi zako zimeiva vizuri, utaongeza tui hilo kama unavyoona, na kisha utachanganya ili tui hili liweze kuzama kwenye kila sehemu. Yaani tambi zako zote zienee tui hili la nazi. Kwa hiyo utazichanganya vizuri na kisha utazifunika na kwenda kuzipalia. Kwa hiyo hapo utazifunika na utapalia kwa kuongeza mkaa juu. Ila kama hautumii jiko la mkaa, unaweza ukachukua vile vile ukaziweka kwenye oven. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka kwa jiko la mkaa ndani ya dakika 15 mpaka 20 zinakuwa ziko tayari, na kama ni kwenye oven utafanya hivyo ndani ya dakika 15 mpaka 20 kwa nyuzi joto 150 za centigrade. Kwa hiyo utaendelea kuzichanganya vizuri, uhakikishe kwamba ule unyevunyevu unapita kila sehemu, ladha ya nazi inasambaa kila sehemu, lakini tulipalia vile vile ili kuhakikisha nazi yetu inazama vizuri kwenye tambi na kuzipa harufu nzuri na ladha nzuri. Nadhani unaweza ukaona tambi zako ziko tayari, ziko vizuri, hazijakaa sana. Unaweza ukazila kwa sosi yoyote, rojo yoyote. Na kama bado hujaangalia aina nyingine mbalimbali za mapishi kutoka kwetu, unaweza ukatembelea channel yetu ukaweza kujionea mapishi mbalimbali kwa kutembelea kwenye channel page yetu. Lakini vile vile kwa pishi ambalo unaliona liko mbele yako ni pishi la pilau kwa kutumia nyama ya ng'ombe. Unaweza ukajifunza, unaweza ukaangalia pishi hili kwa kwenda kwenye page yetu au kwa kubonyeza video inayoonekana mbele ya Screen yako, iko upande wa chini ya kushoto. Upande wako wa chini wa kushoto nadhani kuna mkono unauona unakuelekeza. Unaweza ukabonyeza video hiyo ukaiangalia mwanzo mpaka mwisho. Ni pishi rahisi sana, tumepika pilau kwa njia rahisi sana ambayo haihitaji maviungo mengi sana, na viungo vyake na mahitaji yake ni marahisi katika kila familia. Tafadhali usisite kupita kuiangalia mwanzo mpaka mwisho.